Ya kwake Ibraah ambayo itakuwepo katika Air Piano. Tracklist hii ina nyimbo saba. Katika ngoma hizo ambazo nimejaribu kuzisikiliza Ibana, hii hapa ndo tracklist ya kwake Ibraah ambayo itakuwepo katika Air Piano. Tracklist hii ina nyimbo saba. Katika ngoma hizo ambazo nimejaribu kuzisikiliza kuna ngoma ambayo inaitwa Kopo, Leo, Amani, Nishalewa, Tano, Mitaa. Kwa kifupi, Ibraah kwa hivi sasa anazidi kukimbilia ndoto zake zile ambazo zilikuwa zimefichwa chini ya kapeti. Mtaa umefunguliwa, mageti yamefunguliwa. Ibraah is on the way. Amesema kwamba here is a track list of my upcoming EP Air Piano. The EP will be out on Friday 6 December 2024. Thanks. Thank you for the wonderful year. Kwa kifupi ni kwamba anawashukuru watu kwa mwaka ambao ulikuwa ni mzuri na anawashukuru watu kulingana na kwamba hiyo ndio itaenda kuwa ndio EP yake. Tracklist ndio hizo hapo saba. Itambulike mwaka 2022 kama 23 pale Diamond Platnumz alishai kuachiaga EP ambayo ilikuwa na nyimbo nane kama sijakosea, ilikuwa inaitwa 4 kama sio saba. Na baada ya hapo basi msanii ambaye alifuata basi kuachia EP ambayo ilikuwa na nyimbo nyingi, basi anawezekana akawa ndo Ibraah, kwa sababu mwaka huu hapa hivi ambaye anaachia EP tena ni wanamuita Chino Kid. Chino Kid anaachia EP ambayo EP hiyo pia itakuwa na almost nyimbo tano na Ibraah ameachia EP hapa inakuwa na almost nyimbo saba. Kwa hiyo wanakuwa kabisa kwamba ni watu ambao kama angeweza kabisa ku release album ila ameona niachie tu EP afu nione upepo unaendaje, sababu ukuaji wa msanii pia unapimwa pia kulingana na vitu ambavyo amevifanya vikubwa, anaenda step by step. Hii inakuwa ni EP yake ya pili, ukiachia ile karata tatu ambayo alikuwa ameachia alipokuwa anaanza game, na humo ndani walikuwa wasanii wakubwa wengi sana. Sasa hivi ameamua bana, okay, ngoja nionyeshe kile ambacho ninacho mimi, na kile ambacho ninacho nafikiri mnakijua. Moto juu ya moto, mwenge haujazimwa na bado tunazima mwenge leo, lakini tunahakikisha kwamba huu mwenge tunaenda kuwasha sehemu ambako nyie hamtaujua. Sasa hapa ndipo pale Ibraah alipoamua basi kuonyesha kwamba okay, bosi wewe nenda na mambo yako na mimi hapa mimi nenda na mambo yangu, kila mtu afike njia yake, na mwisho wa siku basi tutengeneze kitu ambacho ni kizuri. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now. Hapa basi kaa tayari kwa EP.